Nikuja hapa nje nataka tuongee kitu. Kitu gani?
Mpenzi wangu, nina mambo mengi sana ya kukuambia. Nina mambo mengi sana ya kuambia kutokana na muda wote ambao tumekaa kwenye mahusiano, na sijui hata nianzie wapi, ila lengo langu kubwa la kuita hapa tu ni kukueleza tu jinsi nakupenda. Unajua umekuwa mwanamke wa dhamana sana kwa maisha yangu. Wewe ndio unanifanya nang'ara hivi. Nikitembea mbele ya watu, unajua watu wanaangalia, azini wanaangalia environment unatoka na venye unakaa, na wanajua kumbe huyu mtu ako nyuma yake ni mtu wa maana sana. I feel so special kuwa na wewe kwa maisha yangu, na najihisi wa amani sana wewe kwa sehemu ya ubavu wangu pia, sababu wewe siku zote umekuwa chanzo cha furaha yangu, umekuwa chanzo cha mimi kung'aa. Hata nikienda kazini napata tu mapromotion sababu ya maombi yako. Nakupenda sana. Nitaka tu nikuulize, hivi venye wanakuacha hapa kwa boma, usumbufu gani unapitianga? Ni nani anakusumbua? Tamani tu nijue nani anakusumbua mpenzi.
Pia mpenzi, nilivyokuahidi pia mimi nakupenda sana. Alafu kuhusu hapa nyumbani kumekuwa na amani, majirani wazuri, kila mtu mzuri. Sijaona tatizo lolote hapa. Tumekuwa na amani kabisa, ila kumisi tu ndio imekuwa sana, yeah.
Mpenzi, nafurahi sana kusikia hivyo. Na mimi nikisikia hivyo sina sababu ya kutafuta mwanamke mwingine yeyote kwa maisha yangu. Yaani sasa hii mali yote yenye nimetafuta ni nini, lazima tusherekee tu na wewe. Tutaenjoy kila kitu na wewe, hizi moments na wewe tu, bad moments, good moments tutakuwa na wewe tu. Siwezi tafuta mwanamke wa aina yoyote. Hata huko nje ukiulizia watu wote tunafanya nao kazi, watakwambia mimi niko na misimamo yangu. Niko na misimamo yangu, siwezi ruhusu mwanamke yoyote anikaribu, sababu naheshimu sana hisia zangu na nakuheshimu wewe kama mpenzi wangu. Na bila shaka nilivyokuambia, hivi karibuni tutaenda kufunga ndoa. Taka tu tufanye harusi na ni harusi ya kimataifa. Taka ni tu tufanye harusi ingine yenye itapigiwa mfano na kila mtu. Nataka watu wakuje mpaka waseme wa kwani hii nini? Yaani wanashangaa tu matendo yenye God atakuwa amefanya kwa maisha yetu. Unacheki? Walai nakupenda sana.
Ndio maana nilichagua kuwa na wewe kati ya hao wanaume wote wenye umekuwa nao. Niliona wewe ni wa maana, wewe ni mtu unaweza nifanyia kitu nataka. Ndio maana niliamua kuwa na wewe. Nakupenda sana pia.
Napenda sana. Nani anapiga simu?
Ni rafiki yangu tu kwenye. Rafiki yangu tuachane na hata si ya maana.
Ati rafiki yako?
Yeah, hadi si ya maana.
Rafiki yako anapiga simu na uipokee. Mbona uipokee?
Tuachane na si ya maana, si ya maana.
Mpenzi, usiwe kama unanidanganya.
Hapana, sikudanganyi, lakini mbona uniamini?
Nani anapiga simu?
Mimi sikucheat.
Nani anapiga simu?
Ni rafiki yangu tu.
Sawa. Hebu pokee simu.
Nitapokea baadaye tukimaliza maongezi yetu.
Pokee simu. Pokee simu.
Nitapokea baadaye, hata shakata.
Lakini nyinyi wanawake mnakuanga na shida gani? Mbona mridhiki?
Hapana, mimi sikucheat.
Na hayo mambo yote yenye nimekufanyia bado unaweza nida.
Una sikucheat babe. Ona, niamini tu, niamini.
Mbona uipokee hiyo simu? Kama ni rafiki yako mbona usiipokee?
Wewe ni wa maana kuliko hii simu.
Acha apige tena. Akiipiga mimi mwenyewe naipokea. Sawa, ngoja.
Usikue hivyo.
Mi nakuamini kabisa mpenzi wangu.
Anapiga tena. Sema dakika moja tu. Dakika moja tu ningoje. We, nimesema acha kunipigia pigia, mume wangu amerudi. Uacha mambo za lakini wewe utanivunjia ndoa wewe. Si nilikwambia tu akirudi wachane na mimi. Wewe bu, ngoja nikate tuongee baadaye, lakini usinipigie kwa sasa, mume wangu amerudi, sawa? Nitakupigia wachane na mimi, unataka kunivunjia ndoa. Eh, acha nimblock kwanza. Oh, baby, nishamaliza night.
Umekuwa unaongea nani kwa simu?
Siku mimi rafiki yangu.
Rafiki yako yupi?
Lakini mbona uniamini? Wewe rafiki yangu tu mmoja ambaye umjui.
Mpenzi wangu umeanza kunicheat.
Hapa mbona nikucheat nitafute nini? Mimi nakupenda.
Naomba nikuulize swali moja. Ni nini umekosa kwangu?
Lakini mbona uniamini? Mimi nasema sikucheat.
Naomba unijibu tu, ni nini umekosa kwangu?
Hakuna, unanipa kila kitu unachotaka. Na kuna kitu nimekosa kwako. Mimi sikucheat, namaanisha
Sasa kwa nini waamua uamuzi mgumu mpenzi wangu?
Wewe niamini.
Unajua mimi ni mdhaifu.
Hapana, wewe niamini, mimi siwezi kucheat, sawa? Sawa? Sawa. Niamini tafadhali. Siwezi, siwezi kabisa.
Napenda sana.
Nakupenda.
Oya baby, nataka tuende shopping kidogo juu naona masaa imeenda.
Ah, sawa basi.
Asi tunaenda. Oh. So baby, hata sijui tunaenda kununua nini. Nikaa nimesahau wallet, narudi.
Sawa basi. Oish. Huku. Hello. Ah, nimekuwa haraka na bwanangu amerudi kwa ndani, so tutakutana siku ingine.
Wewe kwa na bwana na
Si hivyo, si unajua ni lazima ukuwe na watu wawili.
Watu wawili kivipi? Wewe niambie kwa ndio una bwana mmoja. Alafu nashangaa sisi ndio tuko na bwana hapa.
Lakini unajua hapo ningekwambia ukweli, unajua hapo ndio umekasirikia. Eh,
Ni bora useme ukweli kuliko mdanganye.
Lakini kaa nilikuwa napenda nyinyi wote.
Hapana, sio.
Eh.
Sasa inatokeaje? Kama upendo mmoja kuliko upendo.
Ah, lakini mimi niliona niwapende nyinyi wote.
Yeah. Sasa mimi nikijua sitaniumiza sana.
Ah, basi wewe kama unaona imake tuendelee si wote basi ni sawa.
Sasa hivyo ndo mama.
Sasa kama wewe hapa nakwambia niwapenda nyinyi wote, then wewe unaendelea kuongea tu mambo yako.
Of course mimi siwezi kupenda msichana mwenye ako na watu wawili.
Sawa basi, kama umeamua hivyo ni sawa.
Yeah, haiwezi. No.
Kama umeamua hivyo basi ni sawa. Eh.
Sasa ulikuwa unanicheat na usemi. Unaona?
Sasa ningekwambia aje? Unajua bado sawa basi, acha niende hivyo. Tutakutana tuongee siku nyingine.
Yeah, haiwezi. Sasa mbona?
Tutasolve, tutasolve, tutasolve.
Sasa babe, sasa ili na ameenda wapi?
Umetoka wapi tena?
Nimetoka huku chini, beshte yangu alikuwa ananiita.
Best yako?
Eh.
Yaani dakika 2 tu kuacha hapa hivi umetoka umeenda tena.
Lakini si ametoka kupita hivi akateremka hata kwa amenijua.
Ako wapi best yako?
Ameteremka hivyo, kumbe kwao ni hapo chini.
Yaani mnaonanga wanaume tunakwanga wajinga. Best yako mgani?
Si eti wajinga by the way, hata mimi nilikuwa nimemsahau, ndiye mwenyewe ndo ameniambia tulikuwa tunasoma naye.
Haya, haina mambo, twende.
Sawa basi.
Babe, naona kazi inaendelea vizuri. Kuna hiyo project ingine nataka nimekuambia. Kwa sasa hapa kazi inaendelea vizuri. Hao watu wako haraka sana. Na sijui uliwapata wapi.
Hawa fundi nilitafuta.
Yaani kwa kweli ulikopata kazi haiko mzuri sana. Unaona ndio umeanza tu leo na tayari kwa kumaliza. Then nataka wakimaliza hiyo project nilikuwa nimekuambia hiyo, nataka niiamshe, then wewe ndio I'm sure ndio utayasimamia kwa kuwa kuna kazi mingi, kuna kazi mingi sana. Hiyo wewe utaenda uwasimamie, umake sure hiyo project unamalizia, na I'm sure haitakushinda. Unanisikia?
Mm. Sawa, nimesikia babe. Nakaa kijana wa kupenda.
So babe, pia ni mambo kidogo sana, makubwa yanakuja. Acha mimi nikuahidi hivyo. Hata nataka hii boma iko hata na gari hiyo, alafu nimalizana, alafu hizo mambo ingine itakuwa inafuatilia. Umesikia? Na kwa leo kuna kazi uko nayo hapa kwa boma kweli? Nilitaka yani tutoka hapa leo, unajua tumeshinda boma sana. Toka hapa leo tuende tukatembee tembee kidogo. Sasa unaona?
Kwa saa hapa mpenzi wangu, niko na kazi kidogo nataka nimalizie.
Sawa, mimi nimekuelewa babe. Acha mimi nikuache niende nifanye mawantu kidogo, then nitakuwa narejea.
Mume wangu ametoka tu saa hii, ndio maana nimekuja tu hivi kwa haraka.
Kweli babe? Eh, ametoka saa hii.
Sasa nikukupanga saa hii. Babe, kwanza unihug tu vizuri shwali. Ukijua tu vile nimekumiss kweli. Si unihug kwa kweli babe. Hiyo ni mzuri kama bwana yako ametoka. So nataka tuende hivi, sawa? Nataka tuende hivi. Nataka tuende hivi. Yes, nataka tuende hivi.
Acha simu. Acha simu.
Kuja huku. Kwani napita.
Mpenzi, kwani umekuwa hapo kwa muda yupo?
Ah, mimi nilijua tu utapita nikakuja nikakutegea na hapa hivi.
Na ungeniambia mimi sasa unaiset mahali kama huku kwa msituni msituni, uone kama uko mahali hatari.
Ah, sikuwa na credit, nikaona tu nikungoje na hapa.
Ah, but umefanya vizuri. Anyway, nimekumiss babe.
Eh, ukoje lakini?
Mimi niko poa.
Nimekumiss pia. Siku hizi unaonekani.
Ah, si tangu mtu wako akamu utaki hata kushika simu zangu.
Ai,
Juzi umenipigia na kupigia simu na ongea ongea hapo sijui nini. Kwani ilikuwa aje?
Usichokuwa tunaonana mara moja moja, at least tu nikuone. Yani niko nishakuzoea.
But we jua vile utapanga mtu wako. Mi jua mimi nakupenda sana baby.
Sasa pia mimi nakupenda.
Anyway, si tuende tu fanye ko tukunywe soda.
Twende hivi.
Unajua nimekumiss babe.
Mimi pia. Sasa unajua mimi nakupenda sana tu, mume wangu mimi simpendi na muda ngapi kutumia pesa zake.
Asa we ndio unitusi kwa simu.
Hadi mimi si unajua mume wangu mimi mwenyewe simpendi, simpendi yule baba huu, natumia tu pesa zake. Mimi nakupenda wewe.
Sikuwa unanidanganya babe. Unajua ni jinsi gani nakupenda tu sure. Sikuwa unanienjoy lakini pia mimi nakupenda sana. Yaani sufanya tafuta tu makosa si tuachana na huyo mtu.
Usijali, niachie huyu hapo, sawa?
Mimi nataka nikuoe babe.
Ah, wewe niachie hapo.
Ah, Tuchukue soda hapa chini.
Nitashughulikia. Sawa, tuende tu.
Customer. Bana. Kwani nimesikia aje?
Wewe bro, dada. Babe, huyu ni nani?
Uko sawa wewe? Babe, huyu ni nani?
Huyu ni nakuuliza huyu ni nani na uko na Juma. Huyu ni nani?
Naweza kueleza.
Hebu ongea haraka, huyu ni nani?
Ah,
We bro. Heshimu sana ndoa za watu bana. Huyu ni mpenzi wangu. Kwani hajakuambia? Babe, huyu ni nani?
Babe, kwani
Naweza eleza.
Wewe bro, kwani uko sawa?
Muulize mimi nani?
Wewe unamfahamu?
Muulize mimi nani?
Unamfahamu?
Muulize mimi nani?
Babe, huyu nani?
Mume wangu.
Cheki, ujue naweza kuitia saa hizi polisi. Hebu ngoja uone.
Babe, naweza eleza.
Huyu anachezea.
Ona kidogo naweza kuelezea. Si hivyo vile unafikiria.
Wanawake mnatakani?
Hapana, si hivyo vile unafikiria aki.
Wewe ni nini sikufanyangi?
Wala si hivyo, si hivyo. Si hivyo venye unafikiria, naweza eleza. Naweza kueleza.
Nakusikiliza, ni nini? Nini endelea?
Huyu ni rafiki yangu tu hivi.
Rafiki yangu na nimesikia anakuita babe.
Anapenda kuniita hivyo. Kwani hujaitwa hivyo na msichana? Anapenda, ona ni rafiki yangu, elewa tu babe. Si unajua ni wewe tu peke yako.
Ujue naweza kasirika niite polisi na muende wote ndani.
Hapana, sasa mbona nidanganya? Mimi siwezi kudanganya. Wewe unajua vile nakupenda eh? Si nakupenda sana.
Enda nyumbani. Harakisha nikupate nyumbani haraka.
Lakini
Enda nyumbani, nataka nikupate nyumbani saa hizi.
Sawa, sawa.